Mazuri sana, hakuwahi kutokea kwa kipindi kirefu, kwa sababu kumfunga bingwa mtetezi si kazi ndogo brother. Wydad Casablanca ndio bingwa mtetezi Afrika nzima. Wydad Casablanca ni klabu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika ukiachia Al Ahly. Unakuja Wydad Casablanca. Unapomfunga Wydad Casablanca, mwana Simba Sports, mwanachama, mshabiki, tembea kifua mbele. Leo Afrika imesimama kwa kuangalia bingwa mtetezi nini anafanya. Lakini matokeo, majibu aliyopata Simba Sports ameendeleza uwamba wake katika mabingwa katika bara la Afrika. Nimesema mwaka 2003 alikuja Zamalek ya Misri, amekufa katika uwanja wa Uhuru. Mwaka 2000 na something amekuja Al Ahly akiwa bingwa mtetezi, akiwa klabu bora barani Afrika, amekufa. Amekuja Wydad Casablanca, amekufa. Lakini tunamwambia Wydad Casablanca si kufa tu, dhamira ya Simba, nia ya Simba, mipango ya Simba kwenda kuhakikisha tunamtoa Wydad Casablanca katika jiji lao la Morocco. Na naamini kwenye football inawezekana, kwa sababu kwamba tuko vizuri, psychology tuko vizuri, wachezaji wako sawa sawa, mashabiki tuko sawa sawa, management ya Simba chini ya Jemedari Salum Abdalla Try Again iko sawa sawa, chini ya mwenyekiti Mangungu tuko sawa sawa. Brother, nawaambia mbele ya kamera zenu mtakuwa mashahidi, tutakwenda kuwapokea Simba Sports Club wakirudi kutoka Morocco, wakirudi na ushindi na kumtupa nje Wydad Casablanca, na Simba anatinga nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tulobaki kama mashabiki, dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ndani ya Wydad Casablanca.
Approaching mlioingia nayo hii leo kwa Mkapa imeweza kuwazawadia bao 1-0 na hapa ni nyumbani. Unadhani ni wasawa kurudia approach hii hii mkienda ugenini?
Nimekuwa muumini sana wa kuheshimu taaluma. Kwenda kumjibia Robertinho itakuwa si jambo jema.
Of course.
Mimi mshabiki wa Simba, kazi yangu ni dua na sala na kuja katika uwanja kwa Mkapa kusupport timu. Jambo la approaching ya mwalimu, yeye mwalimu ndo atajua nini afanye. Lakini namwamini sana Robertinho. Swali lako limenikumbusha wakati Robertinho akiwa Vipers anakwenda kucheza na TP Mazembe. Alishinda goli moja katika uwanja ule wa St Mary's nchini Uganda. Waandishi kama nyinyi walimhoji, wengine walimkebehi, lakini alisema na kwenda Kongo kwenda kumtoa TP Mazembe. Alitoka kutoka. Kwa hiyo ukiniambia swala la game approach, nimsifie mwalimu, ni mwalimu mzuri, ni mwalimu bora, na ndio maana viongozi wa klabu ya Simba wakaona kwamba anastahili kupewa dhamana kuiongoza Simba. Naamini mpaka sasa hivi kila mwana Simba ameapprove jahazi linalokwenda chini ya mwalimu Robertinho linakwenda vizuri na linakwenda sawa sawa.